Kwanza kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kutokana na juhudi zake za kuhakikisha wananchi wake wanapata huduma za jamii na wanapata maendeleo. Kuna fedha zimekuwa zikija katika wilaya yetu kupitia miradi ya aina mbalimbali, kwa mfano ziko za Uviko, ziko za mradi wa maendeleo ya jiji la Dar es Salaam na zingine zinakuja kama ruzuku. Fedha hizo zinakuja kwa ajili ya miradi katika sekta ya elimu ambapo shule zinajengwa, katika sekta ya afya ambapo kama hapa Kurasini tunaona inajengwa zahanati, zinakuja za miundombinu kama barabara na mifereji ya kuondoa maji kuepuka mafuriko, na hali kadhalika fedha zilizokuja kusaidia soko lilikuwa limeungua la Tazara la veterinary ambapo tumekwenda kulitembelea na tukaona kazi zinazoendelea. Kwa hiyo kazi inayofanywa na rais ya kuzileta fedha hizi inapaswa kukamilishwa na sisi watendaji katika ngazi ya wilaya, ambapo nipe pongezi sana manispaa kwa kusimamia na kwa kutoa fedha za mapato ya ndani ya manispaa kuhakikisha pale ambapo kuna upungufu fedha zinapatikana na kazi inakamilika. Na niwapongeze pia wananchi ambao wanashiriki katika usimamizi. Katika baadhi ya maeneo tunatumia mafundi wa maeneo hayo hayo, tuna kamati za ujenzi wanafanya kazi vizuri, na nachoomba tu wananchi wahakikishe wanatunza hizi mali, wanatumia hizi mali vizuri, kwa sababu fedha nyingi zimetumika na hii ni kwa ajili ya faida ya wananchi. Kwa hiyo mbali ya kumshukuru Rais, nitoe wito kwa wananchi kwamba tutunze huduma tulizoletewa ambazo zina gharama kubwa sana. Asante.
Kwa niaba ya kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi wilaya Temeke, kwanza kabisa tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na nzuri anaoifanya ya kutuletea maendeleo kwenye wilaya yetu ya Temeke. Leo hii tulikuwa na ziara ya kamati ya siasa ya wilaya ya Temeke, na lengo la ziara hii ni kwamba tunaelekea sasa serikali ya wilaya chini ya mkuu wa wilaya wanaelekea kwenda kuwasilisha utekelezaji wa ilani kwa Chama cha Mapinduzi. Hatuwezi kwenda kusikiliza utekelezaji wa ilani tukauona kwenye vitabu. Tumeamua leo physically kupita kwenda kuangalia maeneo ambayo DC na mkurugenzi wameandaa kwa ajili ya kutuwasilishia. Kwa hiyo tumepita leo maeneo ya miradi karibia 7. Kwa ujumla tumepita kwenye mashule, tumepita kwenye ujenzi wa mabarabara, tumepita kwenye miundombinu ya masoko, tumepita kwenye miundombinu ya afya. Kwa kweli hali ya maeneo yote tuliopita ni nzuri sana. Tunampongeza rais wetu kwa fedha nyingi sana anazozileta kwenye wilaya ya Temeke ambazo leo ndio tumeshuhudia matunda ya pesa hizo kupitia miradi mbalimbali iliyotekelezwa. Lakini pia tunaishukuru halmashauri ya manispaa ya Temeke kwa sababu mama analeta, lakini na halmashauri nayo wanaongezea vifungu mbalimbali kwa ajili ya kuendeleza miradi inayoletwa. Sisi wanatemeke tunaahidi kwamba tuko bega kwa bega na serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, na tunaahidi kwamba 2025 hatuna cha kumpa rais wetu, ni zaidi ya kumpa kura za ndio za ushindi kutokana wilaya yetu Temeke, kutokana na mambo mazuri sana anayoyafanya rais wetu. Mimi nishukuru pia wananchi wa maeneo yote tuliopita kwa ushirikiano mkubwa waliofanya. Na hapa Kurasini pia tulipo, kila eneo tulilopita tumekuta viongozi wa Chama cha Mapinduzi, tumekuta viongozi wa serikali, lakini tumewakuta wananchi wenyewe waliopelekewa miradi yao. Wamepongeza na wanamshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan. Asanteni sana Dr. Samia Suluhu, oye! Rais wetu.
Kuwa na ziara ya kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Temeke, ambapo katiba ya Chama cha Mapinduzi inatuelekeza kukagua utekelezaji wa ilani. Sasa tumefarijika sana na kazi ambayo tumeiona toka asubuhi tulipoanza ziara hii. Takriban miradi 7, miradi ya shule, miradi ya ofisi, miradi ya zahanati, miradi ya barabara. Tumeona mradi wa mfereji ambao hapo Keko, mfereji wa Serengeti, ambao mfereji huo umekuwa ni suluhisho la tatizo la mafuriko ambalo wananchi walikuwa wanalalamika sana kwamba mvua zinaponyesha maji yanaingia kwenye makazi yao na shughuli zingine zinasimama kwa sababu ya maji. Kwa hiyo kwa kazi kubwa ambayo imefanyika, sisi Chama cha Mapinduzi wilaya Temeke kwanza tunatoa shukrani za dhati kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa chama chetu.
Lakini kadhalika tunatoa pia pongezi kubwa sana kwa serikali yetu katika wilaya yetu ya Temeke kupitia mkuu wetu wa wilaya, mkurugenzi wetu na watendaji wote wa manispaa ya Temeke.